Hii ni Fumo 255 na hapa ni Dar es Salaam. Kubwa ni kile kinachoelezwa kuwa ni anguko la Young Africans kunako ligi kuu soka Tanzania bara, wengi wakiamini kama vile Young Africans sasa imekwisha, wengine wakiamini kwamba zama za Young Africans zimefikia ukingoni, hasa kwa mahasimu wao ama watani wao wa jadi Simba Sports Club, wakiamini bila shaka kwamba Young Africans era aniendi. Kwa upande wangu ninaweza kuchambua hili kwa pointi zangu nne ambazo naziweka mezani na kisha ninaweza kupata jibu la uhakika kwamba je, Young Africans imeanguka na huenda sasa zama zake zimeshaanza kupotea na kuibuka kwa Simba Sports Club ambayo inaleta ushindani sasa kwa Young Africans na kupoka ule utawala wa Young Africans wa misimu mitatu sasa mfululizo. Hizi ndio pointi ambazo mimi naziangazia katika hili tunaloweza kulisema. Kujua Young Africans ipo katika anguko la utawala wake, tunaweza kuangazia msimu huu na misimu miwili mitatu iliyopita, utofauti wake ni upi? Na hapa vigezo vyangu vinne ambavyo naviweka mezani. Cha kwanza ni timu nzima imekosa ubora wake. Hiki ni kigezo cha kwanza kabisa ambacho kinaweza kuonyesha kwamba Young Africans ipo katika anguko, na hapa tunaweza kulinganisha na msimu uliopita. Msimu huu Young Africans imekuwa si ya kawaida kama ilivyozoeleka, imekuwa Young Africans goigoi kwelikweli, kwa maana tangu ilivyoanza ligi matokeo ambayo Young Africans wamekuwa wakiyapata ni tofauti sana na matokeo ambayo walikuwa wakiyapata katika misimu kadhaa iliyopita, hasa msimu bora kabisa uliomalizika, kwa maana kwamba Young Africans katika michezo takriban 10 ambayo imecheza mpaka hivi sasa ukilinganisha na msimu uliopita ni tofauti kubwa sana, na hasa katika magoli ambayo Young Africans wanayapata. Msimu huu Young Africans wamekuwa wakiyapata magoli mdogo mdogo mno, kwa maana kwamba kikosi kinavyocheza idadi ya magoli wanayopata ni machache sana ukilinganisha na msimu uliopita. Unaweza ukasema kwa nini ulinganishe idadi ya magoli wakati watu wanapata ushindi? Lakini kwa mimi ninaweza nikalinganisha idadi ya magoli ya msimu huu na msimu uliopita kutokana na ubora wa wachezaji wale wale ambao Young Africans wanao. Young Africans haikuuza wachezaji katika kikosi chake ukasema kwamba kikosi kina mabadiliko makubwa. Hivyo wengi walitarajia idadi ya magoli waliyopata msimu uliopita katika mechi ambazo wanakutana nazo yangelingana na msimu huu, ama kama kungekuwa na utofauti basi usingekuwa mkubwa sana. Unaweza ukaangalia tu kwa ufupi, Young Africans msimu huu katika mechi alizocheza imeifunga Simba goli 1-0. Young Africans imeifunga Coastal Union goli 1-0. Young Africans imeifunga Singida Black Stars goli 1-0. Young Africans imeifunga KMC Football Club goli 1-0. Young Africans imeifunga Ken Gold goli 1-0. Young Africans imeifunga Kagera Sugar goli 1-0. Yaani ninavyozitaja hizi timu unaweza ukaona ni kwa kiasi gani kwamba huu ni msimu ambao umekuwa wa nteteme nteteme. Yaani ni kama mtoto ambaye anaanza kujifunza kutembea, kwa maana ushindi wa goli 1-1 unaweka mashaka uwezo wa wachezaji na kikosi kwa ujumla ukilinganisha na msimu uliopita. Hii bila shaka inaweza ikatia dosari na kusema kwamba timu nzima imekosa ubora wake. Hii ni moja kati ya sababu ya kwanza kabisa. Lakini sababu ya pili ni wachezaji tegemezi wa Young Africans wameshuka kiwango. Miongoni mwa wachezaji tegemezi kabisa ndani ya kikosi cha Young Africans ni Khalid Aucho. Huyu unaweza kusema ni backbone ya Young Africans, ni uti wa mgongo kwa Young Africans. Lakini msimu huu Khalid Aucho inawezekana kwa sasa amechoka. Mfano mdogo unaweza ukaangalia katika mchezo dhidi ya Azam FC, goli la Jibril Sila mechi ya Azam, mpira ulipita katikati ya kiwanja, ilikuwa ni transition. Yanga walikuwa wanakwenda kushambulia, bahati mbaya ama nzuri, Azam wakauwini mpira. Wakati wanakwenda kushambulia Azam FC walipita kwa Khalid Aucho.
Bahati isiyo nzuri ama mbaya, ndipo Baka kamvuta mtu kwa nyuma, ndipo hapo unaweza ukasema madhara yaliyosababisha Young Africans kupotea. Nadhani Young Africans wafikirie kumpata Khalid Aucho mwingine ambaye ana umri mdogo, kwa sababu sasa hivi anaonekana Khalid Aucho kwa namna moja ama nyingine unaweza ukasema amechoka. Lakini mtu mwingine ni Stephane Aziz Ki, kiwango chake kimeshuka ukilinganisha na msimu uliopita. Msimu uliopita mpaka sasa alikuwa kashafunga magoli 5. Hapa tunamzungumzia top scorer wa timu na ligi kuu. Young Africans walikuwa kwenye ubora kweli kweli kwa sababu ya miguu ya Aziz Ki. Lakini msimu huu amekuwa sio Aziz Ki yule wa msimu uliopita. Ubora wa Aziz Ki unazidiwa hadi na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ambaye yeye ni mchezaji mgeni ndani ya kikosi cha Young Africans. Huyu Aziz Ki ndio mchezaji ghali zaidi wa kigeni kwa sasa, hivyo anapaswa kuwalipa mema Young Africans. Young Africans wanapaswa kujivunia kupata matokeo yaliyochanya kutoka katika miguu ya Stephane Aziz Ki, kitu ambacho Aziz Ki kwa msimu huu anaonekana ameshindwa kukifanya, na hivyo amewakosesha haki yao ya msingi Young Africans. Na usajili wa Prince Dube, Jean Baleke kama washambuliaji wanaotegemewa ndani ya Young Africans haujazaa matunda. Hili nalo ni pigo kwa Young Africans. Hawa ni wachezaji waliotegemewa zaidi kuleta kile kitu ambacho Young Africans walikikosa katika misimu iliyopita. Tunafahamu kwamba magoli mengi Young Africans misimu hii kadhaa iliyopita yamefungwa kupitia viungo wake washambuliaji. Hakukuwa na striker pase ambaye ameisaidia timu ukilinganisha na viungo washambuliaji, na ndio maana tuliweza kumpata Stephane Aziz Ki kama mfungaji bora wa ligi kuu wakati yupo Clement Mzize, wakati yupo Musonda. Hivyo Young Africans ikaingia sokoni kutafuta washambuliaji. Bahati isiyo njema kwao, hawakupata mshambuliaji katili mwenye hasira na magoli. Wakaweza kumpata Baleke na Prince Dube ambao mpaka hivi sasa usajili wao ndani ya Young Africans haujazaa matunda ukilinganisha na matarajio ya mashabiki wa soka. Hii ni moja kati ya pointi ya pili ambayo nilisema kwa maana ya kushuka kwa viwango vya wachezaji. Pointi yangu ya tatu katika hili ni kuhusiana na mbinu za ufundishaji za kocha Miguel Gamondi. Hii ni pointi ya tatu ambayo mimi ninaweza kuisema mbinu za ufundishaji za kocha Gamondi ni kama anaishiwa hivi na mipango. Kwa nini? Young Africans wanashambulia mtindo mmoja tu ukilinganisha na msimu uliopita. Mfumo wao ni kupitia pembeni tu basi. Hiki nacho ni kinaigharimu Young Africans kwa maana kwamba wao wanashambulia kupitia pembeni tu. Kwa sasa hivi wapinzani wameshajua kwamba wakizuia penetration, zile pasi za kati kati zile ya uwanja, basi option ya mwisho ya Miguel Gamondi ni kupita pembeni, na ndipo huko ambako wanaamua sasa zile timu za mid table kufa na Young Africans, na matokeo yake ndio kama hivi tunayaona. Kipigo cha aibu kweli kweli cha goli 3 kwa Tabora United ni kipigo kibaya kwa Young Africans. Ni pointi yangu ya mwisho ambayo ni ya 4. Hii naangazia ubora wa timu shindani zinazoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Unapozungumzia Young Africans ameshuka ubora wake, ni lazima pia usifie kwamba wapinzani wa Young Africans ubora wao kwa sasa upo juu. Hapa ukimzungumzia mpinzani wa Young Africans huwezi kumwacha Simba Sports Club, huwezi kumwacha Azam FC, huwezi kuacha kama timu kama Singida Black Stars ambaye si mshindani ile 100% katika safu ya ubingwa, lakini kwenye top 4 ni mshindani. Kwa hiyo basi Simba Sports Club msimu huu wameonekana wamejipanga kweli kweli. Wana kikosi 80% ni kipya, wachezaji vijana walio na umri chini ya miaka 25. Kocha Fadlu Davids ni kocha mpya, kocha mwenye hari ya kutaka kupata mafanikio kwa sababu hakuwahi kuwa kocha mkuu pase katika timu alizopita. Hivyo fursa ya kupata kuwa kocha mkuu na kuaminiwa chini ya uongozi wa Simba Sports Club Kwake inampa hari na hamasa kuhakikisha anaonyesha kile ambacho ameaminiwa, na ndio maana leo hii tunapomzungumzia Jean Charles Ahoua, mchezaji kijana, mchezaji ambaye ni ingizo jipya, ana takribani ameshiriki katika magoli 9 ya Simba Sports Club. Unazungumzia magoli 4 aliyoyafunga, 5 aliyoyafunga, unazungumzia asisti 4 alizoshiriki kuzitoa na kuzalisha magoli. Hapa tunawazungumzia wachezaji ambao wamefanya vizuri msimu huu. Leonel Ateba ameingia kama ingizo jipya, lakini anaonekana ubora wake. Wapo wengi wameingia ingizo jipya ndani ya Simba karibia 80%, lakini wanaonekana ubora wao. Simba Sports Club ni timu ambayo kwa safari hii iliamua kuunda upya kikosi chake na hivyo kuwapunguza wachezaji wengi kweli kweli ambao walikuwa wanatengeneza kikosi cha msimu uliopita na uliopita. Hivyo basi ubora wa kikosi cha Simba, ubora wa kikosi cha Azam FC, ambapo tumeona Wafilipino wengi wakishuka ndani ya kikosi cha Azam FC, wachezaji wengi wa ughaibuni wa kigeni wakishuka ndani ya kikosi cha Azam FC. Bila shaka inaonyesha kwamba timu pinzani nazo zimeamua kujiimarisha. Benchi la ufundi limeamua kujiimarisha. Tumeshuhudia Singida Black Stars ikitangaza bodi yao ya Singida Black Stars. Kuna watu wengi mule ambao wana uzoefu mkubwa na soka la ligi kuu soka Tanzania bara, wakina Festo Sanga, wakina Fatem Deuji na wengine wengi. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani hizi timu za daraja la juu tunaweza tukasema top 4 zimeamua kujiimarisha kweli kweli, lakini usisahau kwamba mid table team nazo zimeamua kujiimarisha. Tunaizungumzia Tabora United ambayo imeiadhibu Yanga vibaya vibaya mno, imeimarika. Huwezi kusema Tabora ni wanyonge, wana wachezaji wazuri na hata ukiangalia magoli waliyopata pia ni mazuri, lakini timu nyingine ambazo wamecheza na Young Africans pia zote zilifanya usajili mzuri na ndio maana kukawa na magoli machache. Kwa hiyo pointi yangu ya mwisho ninaweza kusema kwamba Young Africans licha ya kusema imeshuka ubora wake, lakini pia imekutana na timu ambazo msimu huu zimeamua kujiimarisha na zinania kwelikweli ya kupata matokeo yaliyo bora ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo basi nikizi highlight haraka haraka ama fast fast hapa pointi zangu nne ambazo ninaweza kasema ni anguko la Young Africans na nimezichambua. Pointi yangu ya kwanza ilikuwa ni timu nzima imekosa ubora wake. Pointi ya pili, wachezaji tegemezi wameshuka viwango. Pointi ya tatu, mbinu za ufundishaji za kocha Miguel Gamondi zinaonekana kusuasua, na pointi ya mwisho ni ubora wa timu pinzani, timu za ligi kuu soka Tanzania bara ambazo nazo zipo na zinashiriki michuano hii zimefanya usajili ulio bora, benchi la ufundi bora, na tumezitaja hapo hizo baadhi ya timu na kweli matokeo yanaonekana. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kulike na kucomment, lakini toa maoni yako kuhusiana na Young Africans. Je, ni anguko la Young Africans?